Mwenye mguu wangu napaja, si umeliona?
Ehe.
Alafu sina makovu.
Naliona.
Sasa ukiniiga huu mshono, shoga yangu, wewe mwenye miguu membamba kama chelewa, utajuta.
Ehe. Kwa hiyo wasije wakaiga mambo.
Msiige mshono. Watu wana tabia kuaga, mkiona watu kwenye TV mnaiga mshono. Shoga yangu wewe umefuata shepu ya shangazi yako. Mwingine kachukua shepu ya mjomba wake.
Eh.
Unataka kuiga mshono wa mimi? Mimi nimechukua shepu ya mamangu.
Eh.
Tutawezana?
Mtoto mashallah.
Mtoto mzuri kama kawaida.
Umejaliwa. Habiba we.
Haya, niambie leo tuna mpepo.
Kauli yako moja ile ulizungumza ukasema watoto 2000 hawajui kujisafisha. Ilienda viral sana, kila mtu akawa anazungumza la kwake. Watoto 2000 wakajajua wakasema kwamba sio sisi tu, hata hawa waliozaliwa miaka 90 nao mbona wanabandika kucha, kwani nao wanajisafishaje?
Labda wakuelewa
Eh.
maswala ya watoto hao wa zamani na wa sasa hivi.
Eh. Eh.
Watoto wa sasa hivi kiukweli hawajui kujisafisha, hata mapenzi hawajui.
Eh. Hata mapenzi mbona nasikia ndo wanakamata vibabu.
Mapenzi yenyewe hawajui. Lakini hapana. Ila mimi sasa hivi ni msemaji, maana Dar es Salaam sasa hivi wasemaji ni wengi. Mimi Habiba Cholage nimeamua kuwa msemaji wa mahusiano ya watu.
Wae.
Nimefanya ile watoto 2000, DM yangu imejaa. Kila mtu, Malkia, mimi na changamoto hii, mimi mpenzi wangu hivi, hivi na hivi. Nikasema jamani, kesi zenu nazisikiliza. Hii 2024 nimekuja na kesi mpya. Jamani, jambo liliopo, wanaume wenye pesa hawajui kufanya mapenzi.
Wanaume wenye pesa,
Hawajui kufanya mapenzi.
Piga nduru.
Nyie wanaume wenye hela hawajui kuhivyo, yani kwa sababu tunaogopa serikali.
Watu wanasema piga nduru.
Piga nduru. Lakini mwanaume asiyokuwa na hela anajua mapenzi hatari. Sasa leo nasema na nyie wa baba ambao nimepata mashtaka yenu.
Eh.
Mwanaume mwenye hela ukitoka na mwanamke wako bize.
Eh.
Unajua mwanaume mwenye hela si anajua yeye ana hela, kwamba ukitaka milioni atakupa, ukitaka laki tano atakupa.
Eh. Pa. Pa.
Kwa hiyo hata kwenye mahaba anashindwa kujituma.
Eh.
Kwanza wana staili zao moja, ukikaa naye yuko bize na simu, ndio vinaitwa vishikwambi Yuko bize.
Eh. Na yuko busy na kishikwambi.
Yuko bize na kishikwambi. Baby, unakunywa waini gani?
Anakamua.
Baby, ulisema una shida gani?
Kama hizi.
Mkiingia kwenye mapenzi hajitumi. Kisa tu anajua mimi sina hela.
Eh.
Jamani wa baba, pesa na kujituma. Lakini wanaume wasiokuwa na hela, we wanaume wasiokuwa na hela wanajua mapenzi hatari.
Msingi kiuno sasa. Msingi jasho. Msingi kiuno.
Msingi kiuno. Na unajua kwa nini? Kwa sababu kaisha jijua mimi hela sina. Huyu bibi hata akitaka hela ni muonge hela nyingi sina. Kwa hiyo acha nitumie ulisi wa babu. Wanajituma. Lakini niwaambie jamani, mapenzi ni ushirikiano. Mapenzi ushirikiano.
Kwa hiyo Habiba, kwa kauli hizo ambazo unazozungumza unasema kwamba nyinyi mnataka kufurahishwa, hamtaki pesa.
Ehe, yani tunataka kufurahishwa kwa sababu hata unipe pesa zako vipi?
Aha, eh,
Haya mafuta yanatokaje mwilini? Kwa sababu iko hivi, ukishakuwa na hela, nafsi inakuwa na furaha.
aha,
Unatamani kutoka, unatamani kucheza, unatamani nini?
eh,
Sasa la furaha lazima ujigijigi.
eh.
Sasa mwenzangu aone hela ukitoka naye ndani sasa. Ndio kakulalia, baby haya, Vingereza vingi. Yaani badala acheze chini anacheza hapa. Yaani hawataki yani kusumbuka.
Sasa kwa kauli hiyo unatuweka njia panda. Kuna watu ambao wanapenda watu wenye pesa.
Nasema hivi, kwanza unatakiwa ujue watoto wa siku hizi wanazaliwa na hamu nyingi.
Watoto siku hizi.
Zamani sisi tulikuwa tunachelewa mpaka unafikisha miaka 18, 19, hata hiyo hamu huijui.
Eh.
Lakini vitoto vya siku hizi miaka 12 mtoto kaanza kusikia hamu. Yaani vyakula vya siku hizi vinamfanya mtoto akiwa mdogo tu aanza kusikia hamu. Yaani hamu zinakuwa nyingi, mwili unachemka.
Ah, kabisa.
Si umeelewa? Kwa hiyo lazima upate mtu akuendeshe vizuri.
Damu chango wenyewe wanasema. Eh.
Kauli yangu ya leo, wababa wenye pesa zenu jitahidini kwenye mapenzi, acheni uvivu.
Eh. Kabisa.
Kwa sababu usijidaie pesa zako. Mtoto watu kaja jamani, kaisha kula karanga zake zimemshuka.
Eh.
Wewe tena yes yes ndio unaleta hela kwenye mapenzi, unaleta usomi kwenye mapenzi.
Sio kweli.
Na wanaume wengi wana hela si ndio wasomi?
Eh.
Sasa hao kwenye mapenzi wavivu.
Hamna kitu.
Hamna kitu. Mwanaume unatoka naye raundi ya kwanza eti anapumzika. Yuko busy na kishikwambi konyo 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 konyo. Hivi mimi nilikuja kuangalia unapoangalia mpira.
Watu wanauliza una ushuhuda, maana yake unaongea kama
Naongea kwa hisia kwa sababu mimi ni msemaji wa wanawake.
eh.
Sasa leo watoto wa kike wamenituma kwamba wanaume wasiokuwa na hela hamjui kuna nini mapenzi, Mnajidai ya pesa zenu, lakini ukienda kwa wana muuni, washikaji wanapata mapenzi mazuri, wazee wa kukamia.
Eh. Eh. Wazee wa kukamia.
Sasa niwaambie tu hivi baba zangu, ni kweli wewe una hela, umesoma, kwa sababu hizi kesi tunazipata hadi kwa wake zao. Wake za watu wanalalamika, mimi mume wangu kweli kanijengea nyumba, kaninunulia gari, watoto wanasoma shule nzuri, lakini akiingia ndani hataki kunigusa, yuko busy na laptop.
Ndio. Amfikishi kwenye kilele cha maisha.
Ukimwambia utasikia baby, kwani shida nini? Si unakula. Hela ya saluni si nakupa, sawa, ila saluni unanipa, sawa, gari lipo.
Pa. Gari ipo.
Yaani nishughulikie. Pesa zako weka pembeni. Kwa hiyo kifupi ni kwamba wanaume wenye hela wanadharau.
Hawashoni vizuri.
Hawapeleki moto inavyotakiwa.
Hawajui kushona.
Yaani nawaambia hivi, kaeni hivyo na hela zenu, mnajifanya eti mnaenda slow motion, slow motion. Wauni watawagongea sana wake zenu. Mimi nawaambia.
Au sio? Kwa hiyo ndo neno lako la leo.
Neno langu la leo, wanaume wenye hela hawawezi kufanya mapenzi vizuri, ni wavivu. Ila wanaume wasiokuwa na hela wanajituma sana. Kwa hiyo jamani, mimi kama msemaji Malkia Mweusi Bacholagi, sasa hivi nimekuwa msemaji wa mahusiano. Leo nawatetea watoto wa kike. Kitu gani?
Kero zimekuwa nyingi.
Kero zimekuwa nyingi, kisa una gari, una nyumba, jamani, ndio unajifanya mvivu kwenye mapenzi. Mimi sitaki. Unajua kuna mbaba mmoja alishawahi kunitaga sehemu. Habiba, nataka tuzungumze, unajua napenda unavyoigiza, sio? Mama anafika pale, yuko busy na simu.
Kona hapa kazi hapa.
Mimi kweli nimeagiza ma vinywaji, mama yuko busy na simu. Oh baby, are you okay? Loni nasema mbwa wewe, are you okay? Mimi nimefuata are you okay hapa. Mimi Kiingereza kinanihusu nini?
Sijapenda Kiingereza mimi.
Kwa hiyo jamani wanaume, hata kama una hela jitahidi kwenye mapenzi. Kizazi cha siku hizi jamani kina zingatieni jimu.
Wazingatie gym.